Kesi ya baba wamesema mpaka tarehe 19 mwezi huu, kwa sababu hawakujua kama amefungwa, kwa hiyo hawakuandaa summons ya kumleta huku mahakamani. Kwa hiyo anasema kwamba kesi mpaka tarehe 19 mwezi huu, kesi nyingine alionayo. Na mimi niseme kwamba mtu yeyote aliye na kusudi la Mungu kamili lazima apitie mazingira magumu. Kinachombeba Mbarikiwa ni maisha safi, maisha yasiyo na makando kando, maisha ambayo yanatufanya sisi tulio matunda tuwe ushuhuda kwa watu wengine. Hicho ndo kinachombeba sana Mbarikiwa, na ndio maana hata akisimama akikemea kuhusu chochote, akisimama akikemea kwa nguvu, kwa nini anafundisha ni kama mtu mwenye amri? Ndivyo alivyomwambia Yesu, anafundisha kama mtu mwenye amri. Nini kilimfanya afundishe kama mwenye amri? Basi ni yale maisha masafi aliyokuwa nayo Yesu, ndicho ambacho unakuta Mbarikiwa anatuongoza. Wengine anaweza kusema ana kauli mbaya, ana maneno mabaya, maneno magumu, lakini maneno magumu yaliyozaa watu wa namna hii ambao walikuwa wamechakaa katika jamii, lakini leo hii maisha yao ni safi kabisa.
Kweli kabisa.
Ukimwangalia hata mzee yule kuokoka nayo ni maajabu mengine.
Amen.
Nani?
Mwakasembe. Mwakasembe.
Mwakasembe ama Pawa Mabula. Mimi nashangaa kwanza kuja tu kanisani eti kuabudu. Mimi nashangaa sana kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana manguvu, yule anayevutana na magari, anavutana na mapikipiki, anavutana na kila kitu. Lakini injili ya Mbarikiwa imeweza kumsaidia mpaka basi anakuwa mzee mwenye adabu adabu, tofauti na alivyokuwa zamani.
Naam, naam.
Kwa hiyo maisha yetu sisi ni picha kamili ya Mbarikiwa.
Amen.
Tuko hapa tunamfuatilia kokote anakokwenda, tunatamani tuishi naye hata huko huko gerezani. Tunatamani. Nini kinatufanya tuwe hivyo? Ni yale maisha ambayo Mbarikiwa ameweza kutusaidia.
Naam.
Hivyo basi siku ya tarehe ya kesi ni tarehe 19. Hiyo tutakuja mapema kabisa ili tusikie mzee wetu amekosea nini katika taifa hili.
Mm.
Ni jambazi kiwango gani? Amebomoa maduka mangapi? Kwa sababu huwezi kumfunga kama mwizi mtu ambaye amesaidia jamii kiwango hiki.
Kweli kabisa.
Huwezi kumfunga kama mwizi, kama tapeli, kama fisadi mtu aliyesaidia kiwango hiki. Hivyo basi mimi niseme kwamba Mungu awe pamoja nanyi. Tuendelee tu kumsihi Mungu na kumwomba Mungu katika mazingira yoyote yale mpaka Mungu atakapoona vema yeye. Amen.
Mm.
Tumeisha njano.
Mwanadamu ukimwambia kwamba kuna uwezekano wa kuishi kwa utakatifu, huwa anabisha kulingana na uharibifu ulivyo mkubwa kwenye jamii. Kwa sasa unakuta adabu hamna kwa watu, kwa wazee haipo. Kwa nini haipo? Ni kwa sababu pia wazee wenyewe wameshajichanganya, kutuita tutoto tudogo baby, mbibi naye anamuita kijana baby, yaani mambo yameparanganyika, hayaeleweki. Sasa ukitokea mtu ambaye unasema jamani, dunia linako kwenda siko, atainuka kila mtu, kuanzia mchungaji, nabii, maaskofu waliosomea theolojia na nini, watainuka wote kukupinga. Kwa sababu gani? Wao wameshindwa kuyaishi hayo. Hata ukijaribu kuelekeza, jamani, basi haina haja ya kuabudu kama hatuwezi kuyaishi haya, haina maana ya kuabudu. Tunaabudu kwa sababu tunajua kuna kitu tunakitafuta. Uwezi ukaenda kusoma shule alafu usijue wewe unapambania nini, ndoto yako unataka kufika wapi. Mtu yeyote anayetaka kufika mahali huacha vitu vyote ambavyo angeweza kuvipata wakati huo anasoma, angepata ka girlfriend, angepata ka boyfriend, angepata ka nini, lakini unakuta kwa sababu ya malengo alionayo mtu huacha vyote hivyo ili afocus kwenye kile anachokitafuta. Sasa wana wa giza wanaweza kafanya mambo kama hayo. Wana wa nuru wametekwa akili, hawajui namna gani wanaweza wakapiga hesabu wakakaa chini wajue ufalme huu tutautekaje. Na Biblia inasema watauteka kwa nguvu, sio yoyote yule Mungu akipenda. Hakuna. Hii safari tunayoita ya mbinguni hii Haendi kila mmoja ni madamu amekaza mwendo amebeba begi. Hapana, kuna maisha ambayo unatakiwa kuyaishi. Sasa ukiongea kwa habari ya kuwa mkamilifu, kuwa mtakatifu, kujaribu kupambana, watu wanakuambia sivyo. Ukisema Mbarikiwa ametusaidia sana, Mbarikiwa mpaka mmemfunga ni jambazi, Mbarikiwa ni kibaka, tungejua wengine sisi jamani kwamba aliiba au alifanya nini, kuliko kumfunga kwa sababu ya kuabudu. Kuabudu huwezi ukamkataza mtu hata siku moja. Sasa wenzako hawa ambao walikuwa nakanusha kama we mwenyewe, mnajifanya watakatifu, mnajifanya sijui nini. Jamani, kelele zenu hizo hatuwezi kuzisikia. Wengine mifumo ya dhambi hatutaki kuiishi na wala hatujawahi kuwaza kuiishi. Haya maisha ya haki haya tutayaishi siku zote, haijalishi tutabananishwa kwenye kibano gani. Yohana 9 mstari wa 24. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Mpe Mungu utukufu, msiseme Mbarikiwa amewasaidia. Mnasema Mbarikiwa amewasaidia wapi? Kuna wenzio nao walikuwa nabisha hivi hivi. Yesu kaweza kumsaidia mtu, anasema hapana, sisi tunajua huyo ni mwenye dhambi. Ingaje ni Yesu, wanasema ni mwenye dhambi. Waliosoma hao, Masadukayo, Mafarisayo, lakini wanasema tunajua kwamba huyu ni mwenye dhambi. Sasa wanamuita na kumwambia sisi tunataka umpe Mungu utukufu, usimpe mtu huyo. Kwa sababu gani wanasema mpe Mungu utukufu? Wanajua ukitaja tu Mbarikiwa ametusaidia hivyo, hakuna hicho. Mungu hupitia mahali popote kumsaidia mtu, hupitia mahali popote kumsaidia mtu, hususan kwa yule ambaye kajitoa kawa daraja la kuwasaidia wengine. Mungu huweka nguvu yake hapo. Sio yoyote yule unashinda kwa Bamedi, unashinda kuzini tu, unashinda kwenye unafiki, unashinda kwenye umbea, unashinda kwenye masengenyo, we unashinda tu, we ni upo upo wenye ufisadi, unashinda kwenye ularushwa, unashinda mahali pachafu pachafu, alafu unasema Mungu atanipitishia tu mimi, najua nitasaidia wengine. Hakuna. Mungu pia hutumia kitu ambacho kimejitoa sadaka, hatumii kitu chochote kichafu. Kichafu ukitumia kwa bahati mbaya, tena kwa nasibu sana, lakini kitu ambacho kimejitoa sadaka kwa ajili ya matumizi yake, hukitumia hicho. Sasa alikuja Yesu mwenyewe anamwambia mpe Mungu utukufu, usimpe huyu mtu. Ukisoma anasema basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua neno moja kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Alikuachisha bangi kwa namna gani? Uteja uliachaje kwa namna gani? Mawazo ya zinaa uliachaje? Hivi ilikuwaje kwaje ukaacha matusi? Ulikuwaje kwaje ukaacha kiburi? Si tunajua huyu ni mwenye dhambi. We mpe Mungu utukufu, Mungu ndo aliyekusaidia. Maelezo yenu mengi. Yeye akasema mimi sijui. Yaani mwenye dhambi kupitiliza mimi sijui. Mimi ninachojua yule ni mtu wa Mungu, kwa sababu kitu alichotokeza kwangu, tabia aliyopandikiza kwangu, amepandikiza tabia njema ambazo zinampa Mungu utukufu. Kwa hiyo wewe unajua ni mwenye dhambi, utajua we mwenyewe. Mimi ninachojua huyu ni mtu wa Mungu. 27 akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia, mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Nyie hamjui atokako, naye alinifungua akili. Nimejua namna ya kuishi. Leo nina uwezo wa kujitegemea, nina akili ya kujitegemea. Kwa sababu unaweza ukawa umesoma sana lakini huna akili ya kujitegemea. Wakikufukuza kazi tu huna lolote, huna jipya lingine zaidi ya hicho tu. Lakini wengine hapa tumefunguliwa macho, tuna uwezo wa kujitegemea mahali popote, hata ukiwa kijijini unajitegemea vizuri kabisa. 31 anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu. Ukiangalia kamlolongo haka kanavyokwenda, basi ndio kipindi hiki ambacho tunapitia. Mtu mwema leo hii husumbuliwa, mtu ambaye amejitahidi katika jamii kajilinda. Ukimwangalia mtu unakuta huyu mtu kumkuta kwa mabinti huwezi kumkuta.
Kumkuta sijui kwa wanawake, sijui kumkuta kwa nani, huwezi kumkuta kwenye dosari, kumkuta kwa baba, sijui mastori stori ya ovyo, huwezi kumkuta mahali popote panapopatikana mizaa mizaa na midhambi dhambi, huwezi kumkuta. Yani yeye muda wote huwaza namna gani atabadili akili ya mtu iishi kiwepesi. Tena sio mbinguni, anaanzia kumsaidia mtu kuanzia hapa hapa. Na ndio maana unakuta wamekuja wateja ambao wamechoka, hawawezi, kaishi nao, wamebadilika, kawapa mitaji, nenda mkafanye kazi. Wakitoka kufanya kazi, wakirudi anauliza, ehe, leo umeendaje? Ah, mzee, leo biashara ilikuwa ngumu. Ilikuwaje ngumu, mtoto wa kiume? Hebu nenda kapambane, utatoka tena kesho. Anaenda, akirudi, ehe, leo wiki hii umeendaje? Ah, mzee, nashukuru Mungu saizi nimerundika, nimefikisha kiasi fulani. Anasema hapo sawa, hapo twende. Sasa wewe unafikiri mtu kama huyu utamuondoaje mioyoni kwa watu? Kwa sababu kasimamia, iwe mtoto wa kike iwe wa kiume, wote anataka wawe na uwezo wa kujitegemea. Mtu kama huyo unaanza kumfunga kama jambazi. Twende mbele, safari ni ndefu na tunaendelea, na wengine hatuna maisha mengine zaidi ya haya tutakayoyaishi.